Zaburi ya 70 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tafadhali tutapokezana, na ule mstari wa 5 tutasoma kwa pamoja. E Mungu uniokoe, e Bwana unisaidie hima. Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe, ewe. Nami ni maskini na mhitaji, e Mungu unijilie kwa haraka. Ndiwe msaada wangu na Mwokozi, e Bwana usikawie. Amen. Kwetu sisi ni kimbilio na wokovu. Na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Muombe Bwana katika amani. E Bwana, tunawaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Bwana akae nanyi. Somo letu la waraka ni kutoka waraka wa kwanza wa Timotheo sura ni ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo wa kwanza sura ni ya 6 mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Timotheo wa kwanza 6 17 19. Nasoma katika jina la Yesu. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Amen. Hilo ndilo neno la Mungu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa, unastahili,
Pigia Yesu shangwe, pigia Yesu makofi. Alafu mwambie Bwana Yesu tunakushukuru. Ongeza hayo makofi kwa Bwana, ongeza hayo makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Yesu tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Tunasema Yesu unastahili. Tunasema Baba unastahili. Tunasema Yesu unastahili. Makorora tunasema Bwana unastahili. Hakuna mwingine kama wewe. Yesu unastahili. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote Bwana usilo liweza? Bwana tazama,
Ni zako. Sifa na heshima ni zako Mungu. Sifa na heshima ni zako Mungu, pokea kwenye kiti chako cha enzi. Sifa na heshima ni zako Baba wa majeshi. Tunapenda kukushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako nyingi katika maisha. Umetulinda Bwana, umetuepushia mauti, umetuepushia magonjwa, umetupa uzima. Libarikiwe na kutukuzwa jina lako Mungu uliyebariki afya zetu, uliyebariki kazi zetu Bwana. Tumepita kwenye maeneo mengi ambayo ni hatarishi, bila nguvu yako tusingeweza kutoka Bwana. Tuko mbele zako kwa sababu wewe unastahili. Umetutunza, umetulinda Bwana. Umelinda familia zetu, umelinda maisha yetu Bwana. Tuseme nini mbele zako mfalme wa amani? Tuseme nini Bwana? Tunapokuwa na afya njema tunakutukuza, tunapokuwa na uzima tunakutukuza. Libarikiwe jina lako. Kuta za kaskazini zisikie, kuta za mashariki zisikie, kuta za kusini zisikie ya kwamba tuko hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaketi kwenye madhabahu yako Bwana, tunaomba nguvu yako mfalme wa amani. Umetufundisha, umesema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua, hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Wewe ni jiwe kuu la pembeni kwenye maisha yetu, ni jiwe kuu la pembeni kwenye kazi zetu, ni jiwe kuu la pembeni unayetutunza na kutulinda. Shetani alipoamka kushambulia maisha yetu kwa ajili ya afya hakupata nafasi, maana Mungu kulala usingizi. Katika jina la Yesu, vita na mitego yote ambayo imetegwa mahali na mahali ili tuweze kutunasa haikufanikiwa, kwa sababu unatutunza na kutulinda kila wakati. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sifa na heshima ni zako Bwana, maana unastahili, unatulinda e Bwana, unatupa uzima, unatuuisha e Bwana, kwa damu ya Yesu. Nami naita damu ya Yesu asubuhi ya leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye maisha yetu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye masomo ya watoto wetu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila eneo ya Bwana tunadai uzima, damu yako ikatamalaki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajitenga na madhabahu za kuzimu, tunabomoa kila kiambaza ambacho adui amekiweka ili tusifanikiwe. Tunavunja kila kuta na ngome za kuzimu. Shetani usikie na uachie, toka kwenye biashara zetu, toka kwenye kazi zetu, toka kwenye fikira za watoto wetu, toka kwenye mafanikio yetu. Asante, maana wewe ni Mungu unayetuumba kwa upya, na damu yako Yesu asubuhi ya leo ikaseme nasi, ikatamie maisha yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Tunaomba hivyo na kushukuru, tukiamini wewe Bwana uko pamoja nasi ukitulinda na kututunza. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Sifa na heshima ni zako Bwana, sifa na heshima ni zako, sifa na heshima ni zako, sifa na heshima ni zako. Asante Mungu, asante Jehova, asante Mungu, asante Mungu. Naomba mpendo ukae, mtu wa Mungu, tafadhali ukae, ukae katika upako wa kimungu, kaa ukitafakari neno la uzima mahali ulipokaa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Dakika chache tunazozipata tuzitumie kwa utukufu wa Mungu. Dakika chache tunazozipata tuzitumie kwa utukufu wa Mungu. Sifa na heshima ni zako Mungu, sifa na heshima ni zako. Pokea mfalme wa amani kwenye kiti chako cha rehema, maana kuna watu wamekuja hapa wana mambo mengi katika maisha yao, wana changamoto nyingi. Yesu, uwe na majibu kwao, uwe na majibu kwa ajili ya kazi zao, uwe na majibu kwa ajili ya afya zao, uwe na majibu kwa ajili ya watoto wao, uwe na majibu, maana wewe ni Bwana. Tunamtafuta Yesu aliye na majibu, yule aliyeangikwa msalabani ndiye tunayemtafuta, ana majibu yetu. Kanisa, usikate tamaa mahali popote unapopita.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu anapojitukuza sisi tunamwambia asante kila wakati anapojitukuza mwenyewe. Nitafundisha kwa dakika chache sana, kwa dakika chache sana juu ya unyenyekevu kwenye vitu ambavyo Mungu ameweka mikononi mwetu tuvimiliki. Kwa dakika chache sana juu ya unyenyekevu. Naomba nisome Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Tunapomtolea Mungu sadaka tunafanya hivyo kwa unyenyekevu, kwa sababu ameweka mikononi mwetu vile anavyotaka tumtumikie. Luka 18 mstari wa 18 mpaka ule wa 22, tutazungumza juu ya unyenyekevu. Luka 18 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, uwagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Mstari wa 22 naomba niurudie. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, uwagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Wanyenyekevu. Na Petro anatufundisha vizuri. Petro anasema, basi iweni wanyenyekevu, iweni wanyenyekevu. Unyenyekevu ni tunda, unyenyekevu ni tunda ambalo Mungu anaweka katika moyo wa mtu. Kuna unyenyekevu wa kuigiza. Unaweza kunyenyekea kwa sababu tu kuna jambo unalolitaka lifanikiwe. Aidha ukanyenyekea kwa mke wako, aidha ukanyenyekea kwa mume wako, aidha ukanyenyekea kazini kwako kwa mkuu wako wa kazi, lakini unaigiza. Kuna ambao Mungu amewapa tunda la unyenyekevu ndani ya mioyo yao, na maisha yao ni maisha ya unyenyekevu mahali popote walipo. Kuna watu Mungu amewapa elimu nzuri, lakini huwezi kuwajua kirahisi kwa sababu ya tabia ya unyenyekevu ambayo Mungu ameweka ndani yao. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kumiliki na kutawala uchumi mkubwa, lakini huwezi kuwajua kirahisi kwa sababu wana tunda la unyenyekevu. Tumetembea kwenye ofisi mbalimbali za watu mbalimbali. Ukiingia kwenye ofisi ya mtu ambaye Mungu amempa neema ya unyenyekevu, unamuona kabisa kutoka ndani namna anavyokupokea, anavyokuuliza, anavyokupa kiti ukae, unaona ana kitu cha ziada ndani ya moyo wake. Nataka niseme na kanisa la Mungu asubuhi ya leo, na nihubiri kwa dakika chache habari ya unyenyekevu, na namuomba Roho Mtakatifu akupitishe kila kwenye kona inayokuhusu ili upokee cha kwako. Wapendwa watu wa Mungu na kanisa la Mungu, tumesoma Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Tumesoma Biblia katika mstari ule wa Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Naomba upunge mkono wako. Naomba upunge mkono wako. Mwambie jirani yako, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Naomba umshike mkono, mwambie nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Nisaidie kuwatikisa watu watano, waambie nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tembelea watu watano, waambie nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele. Nena hilo kanisa, weka imani yako kwa utii tu. Weka imani yako kwa utii tu. Humtii mwanadamu na mtii Yesu. Mwambie nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, Yesu anamwambia wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema yule muuliza swali, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akaendelea kwenda naye taratibu. Yesu aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, uwagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Nataka kanisa linaloelewa, kanisa linaloelewa linisikilize vizuri kwenye hatua hii. Alipoambiwa akauze alivyo navyo, aliangalia zaidi mambo ya mwili, hakuangalia zaidi mambo ya rohoni, maana hakurudi. Angeangalia kulingana na uzito wa swali alilouliza, angerudi. Lakini alipoambiwa wazijua amri, akasema nimezishika tangu utoto wangu. Yesu akamtazama akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Jesus, umepungukiwa na neno. Nataka niseme na kanisa asubuhi ya leo, tunaweza kumiliki vitu vingi, tunaweza kuwa na majina makubwa. Inawezekana wengine majina yetu yanaitwa kulingana na mitaa tunayoishi, lakini habari ya kujua, habari ya kutaka kuurithi uzima wa milele ni jambo ambalo tumepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia huyu mtu ambaye ni maarufu kiwango hiki, mkubwa mmoja anayetajwa na Biblia, lakini anapewa maelekezo, anasema haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu anamwambia umepungukiwa na neno moja bado, nenda ukauze vyote ulivyo navyo, uwagawanyie maskini, kisha njoo unifuate. Kanisa unisikilize. Yesu alitaka maisha yake zaidi, na Yesu alitaka amwelekeze kwamba usingeweza kwenda mbinguni, usingeweza kuurithi uzima wa mbinguni, uzima wa milele, kwa sababu kuna vitu kwako ni kizuizi. Kwa hiyo yeye akatazama sana mambo ya mwili, alipokwenda hakurudi. Alipokwenda hakurudi. Ni jambo gani linakukamata mpendwa mtu wa Mungu kwenye maisha? Nataka niseme jambo dogo. Ingia ibadani ukiwa na ajenda. Ingia kwenye ibada ukiwa na ajenda. Ingia kwenye ibada ukiwa na ajenda. Ngoja nikwambie mpendwa mtu wa Mungu, tuna ubao wa bahasha pale nje sawa, tuna mazingira mazuri sawa. Njoo kanisani ukiwa umebeba ajenda. Njoo kanisani ukiwa umebeba ajenda. Ukristo wako uende zaidi ya bahasha yako ya ahadi unayoichukua kila Jumapili. Ukristo wako uende zaidi ya bahasha yako ya fungu la 10. Lazima utengeneze ajenda na umtafute Mungu aliye na majibu. Huyu mkubwa mmoja aliona vitu alivyo navyo haviwezi kumsaidia, alimtafuta Yesu aliye na majibu. Yesu aliye na majibu. Nataka nilisemeshe kanisa asubuhi ya leo. Ukiwa umebeba ajenda kwenye ibada Ambaye ni mtu wa Mungu amempa uchumi usioshikika, ni uchumi mkubwa. Aliamua kutusaidia kujenga moja ya kanisa mahali, kanisa. Alipoamua kufanya vile, aliamua chini ya mtumishi mwingine kwenye eneo lile. Baadaye mimi nikahamishiwa pale. Nilipofika pale nikaambiwa kuna kanisa linajengwa na mfadhili mmoja yuko Dar es Salaam. Wametumia neno mfadhili. Mimi nikatamani kufahamu, lakini sikufahamu kirahisi. Siku moja nikaenda kwenye huo mtaa kwa ajili ya ibada tu ya kawaida. Kumbe yuko mle ndani. Kuna mtu akaja akaniambia pale, yule ndugu anatusaidia kujenga ile kanisa yupo. Sasa mimi nikaenda zaidi kimwili na wala sio ongea, yani lugha ya kinyenyekevu sana, lakini hakuelewa pia. Hakuelewa. Nikasema kuna ndugu anatusaidia hapa kujenga kanisa la Mungu. Huyu ndugu ni mfadhili wetu. Tunamuombea baraka za Mungu. Naomba apite hapa mbele yule mfadhili wetu. Pambio linaimbwa. Wala hakuamka. Kila nilichojitahidi pale hakuamka. Nikamuuliza, ndugu, umeniambia huyu ndugu yuko ndani, mbona haji? Akaniambia ngoja nikamguse ili umuone. Akaenda akamgusa. Alipomgusa akasema, mtumishi, nazungumza na mimi. Nikamwambia ndio. Akasema mimi sio mfadhili. Sio mfadhili. Ninatoa sadaka. Ninatoa sadaka. Hivyo tu. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasaidia mahali hujawahi kuambiwa asante, isikuumize. Unaweza ukawa unasaidia unapokea lawama tu. Kila unachofanya unapokea lawama. Hata kwenye familia zetu, kwenye koo zetu. Unaweza kila unavyojitahidi hueleweki, isikuume. Kuna wengi wamesusa familia kwa sababu tu hawajawahi kuambiwa asante. Acha. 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 Nenda ukauze vyote ulivyo navyo, uwagawie maskini, kisha njoo unifuate. Hutamfuata Yesu na kutaka kuinuliwa. Mfuate Yesu ukiwa tupu. Bwana asifiwe. Na kila unapotoa, na nikueleze lugha nzuri hapa kanisani asubuhi ya leo, chochote utakachotoa kumsaidia mtu, kumsapoti mtu, usikiite mchango, ita sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nikukatishe tamaa, lakini nazungumza kwa imani yangu mimi. Sikukatishe tamaa. Kuna mahali nimekwenda, kufika pale nikapewa kadi ya harusi ya kuchangia shilingi 100,000. Nichangie harusi. Nataka unisikilize. Nilipokea ile kadi imeshaandikwa Mr. and Mrs. Mwinjilisti Mahonge. 100,000 mchango wa harusi. Nikaichukua nikaenda nikatafakari mahali. Sawa, kuipata laki ninaweza. Hivi nimeshawahi kumpa Mungu shilingi 100,000 kwenye maisha yangu? Nikajiuliza, sikukatishi tamaa, yani sikukatishi tamaa. Sitaki dunia inifahamu zaidi, ningetamani mbingu inijue zaidi kwa sadaka ninazozitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mbingu ikutambue kwamba unamtumikia Mungu. Mbingu ikithibitisha, imethibitisha.
Zipo kamati za kuzika na kuzikana, zipo, na wanafuatilia michango yako. Ni kweli, asikwambie mtu kwamba tuna mwenyekiti wa mkoa fulani anayeshughulikia misiba tu. Yaani michango ya misiba tunaitoa kwa uhakika mkubwa. Ukiingizwa kwenye chama fulani huingizwi tu, ni kwa sababu kuna sababu zinazokufanya uingie kwenye hicho chama. Na mimi nataka niseme, huyu ndugu aliishi duniani. Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18 mpaka wa 22. Aliishi duniani, sasa anataka kuishi kwa Mungu. Nataka unisikilize. Ingia ubia na Yesu, kanisa la Mungu. Ishi kwenye ufalme wa mbinguni, utajirishe ufalme wa mbinguni. Na hapa Timotheo anazungumza vizuri, naomba tuangalie pamoja hapa. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Timotheo, waraka wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19. Unisikilize. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize mtu anayemjua Mungu ajivuni kwa chochote kile, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Tajiri anayetenda mema, Mungu ndiye anayemtambua. Wawe tayari kutoa mali zao wakishirikiana na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaambiwa ni fungu la kumi la wote, na kwamba kila Mkristo ana bahasha yake ya fungu la kumi. Fungu la kumi, hata kama una 500 yako ni fungu la kumi, kutokana na hicho ambacho umepata. Kwenye 500 kuna fungu la kumi. Kwenye 100,000 kuna fungu la kumi. Kwenye 1,000 kuna fungu la kumi. Lakini toa kwa moyo. Toa kwa moyo ili upate kubarikiwa. Na hapa niseme pia kwa Wafilipi, kwa Paulo mtume kwa Wafilipi, kwa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 11, sura ya 4 mstari wa 11 mpaka ule wa 19. Wafilipi 4:11, 19. Paulo anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili mlipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shike jirani yako mkono, mwambie sadaka yenye kibali. Shike mkono, mwambie sadaka yenye kibali. Mwambie tena sadaka yenye kibali. Sadaka yenye kibali. Sadaka yenye kibali. Harufu ya manukato. Sadaka impendezayo Mungu. Bwana Kwenye maisha. Nimalize kwa kusema kuna ndugu mmoja ambaye ana neema ya madaraka, alipita kwenye kijiji kimoja wakati ule wa tume ya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule mtu aliingia kwenye kijiji kile siku ya Jumamosi. Kile kijiji watu wa Mungu walikuwa wanaomba kila siku iendayo kwa Mungu, wangepata neema ya kupata fedha, kanisa lao lilizuliwa na upepo. Sasa wao wenyewe kila wakijiangalia, maana kanisa limejengwa na watu mbalimbali wa Ulaya, baadaye upepo ukaja ukaezua bati, wakawa wanatafuta fedha hawapati, kila wakitafuta hawapati, wakaendelea na maombi. Mwisho wa siku ile tume ya katiba ilikuwa inapita kwenye kile kijiji, wale watu wakakubaliana kwamba tulale leo Jumamosi hapa jioni na kesho tuingie ibada kwanza, halafu ndio tuanze shughuli zetu, lakini kila mtu aingie ibada ya asubuhi. Ikifika saa 3:30 tunaanza safari. Yule ndugu mmoja kwa sababu ya kanisa lake, Uluteri, Uanglikana, Uroma, akaenda akauliza, jamani, kuna kanisa fulani hapa? Akaambiwa lipo. Akaambiwa mchungaji wake yuko mahali fulani, lakini kijiji hiki hiki pia anazaliwa askofu wa hilo kanisa, na pia huyo askofu yupo. Yule ndugu akaenda akapelekwa mpaka kwa padri, akamkuta padri, akamweleza padri kwamba mimi ni mtu fulani, nimekuja hapa, sifanyi kazi bila ibada, nataka niabudu asubuhi, alafu naendelea na shughuli zangu. Akamwambia, oh, samahani sana, ibada yetu ni ya saa 4, hatuna ibada ya asubuhi, ibada yetu ni ya saa 4. Akamwambia, ndugu, ningeomba tu kama ungeweza kuongoza ibada uniombee tu ile asubuhi nianze safari. Akamwambia, hatuwezi kufanya mabadiliko ya muda kwa sababu ya mtu. Hatuwezi kufanya mabadiliko ya muda kwa sababu ya mtu. Akamwambia, nakushukuru. Wala hata kumwombea. Yaani hapo ndio ufadhili, ndio mtu ambaye Mungu amemleta ajenge hilo kanisa. Nataka unisikilize vizuri. Yaani anapita tu, lakini tayari walikuwa wanaomba siku nyingi. Baada ya dakika chache akakosa amani yule ndugu kwamba kweli nianze kazi bila kuabudu. Akapata ushauri kwenye guest anayolala kwamba askofu yuko hapa, kwani usimuone askofu wa hilo kanisa? Akaenda kuonana na askofu, akamsalimia, na askofu anamtambua sasa vizuri kwamba ni nani yuko serikalini. Akamwambia, baba askofu, nimekuja natamani lau leo ibada asubuhi. Askofu akamwambia, utasali asubuhi, hakuna shida, utasali. Akainua simu akampigia yule padri, yule yule aliyekataa, akamwambia njoo hapa. Akaja pale, akamwambia, bwana, huyu ni msharika wetu huyu, kwa kazi zake za serikalini akikwambia anataka kuabudu, mpe ibada, mpe ibada kesho saa 1 asubuhi na dereva wake wape ibada. Mchungaji akachukia sana padri yule kwa kuelekezwa na askofu kwa mtu aliyemkatalia mwanzo. Kumbe anakatalia ufadhili. Lakini akakubali kwa sababu ya amri ya askofu. Asubuhi akaingia pale, Mungu bariki kanisa limebandikwa bandikwa mabati huko juu na nini. Pale alipokaa sema kunyeshewa na dereva wake kidogo, na mvua na yenyewe ikaja. Yaani uone Mungu alivyo ajabu. Mvua ikateremka pale, inaanza kumnyeshea, amekaa na vitabu vyake pale sasa. Kaa pale akaangalia. Padri anaongoza ibada huko amechukia kwamba naamrishwa ibada saa 4 kesho. Kumbe yule mtu ndio mfadhili. Kumbe ndiye ambaye Bwana amemleta kwenye kile kijiji kujenga kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kuna aina ya watu Yesu anaowaleta hatuwezi kuwajua kirahisi. Mvua imemnyeshea yule bwana pale, vitabu vimeloa. Akamwambia dereva, nenda kwenye gari, fungua kwenye dashboard pale, kuna kitabu kilete. Akaenda kuleta kitabu. Kile kitabu ni cha cheki. Akaandika pale cheki sadaka yake kwa ajili ya kujenga ile kanisa, wala hakuomba msaada. Mungu kumbe ndio amemleta. Baadaye pale akatoa sadaka yake kawaida, akamwambia padri, tunashukuru kwa ibada, tunaenda kazini kwenye kazi za serikali, utuombee sana, na mimi nataka ili kanisa liezekwe, naomba nikukabidhi cheki. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Wala hayatoshi tu, hayatoshi haya. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Natamani kuona washindi, natamani kuona washindi. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umepungukiwa na neno moja bado. Nenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwagawanyie maskini, kisha njoo unifuate. Sio neno.
Mioyo yetu Yesu anaijua. Kisha njoo unifuate. Kanisa, naomba usimame. Naomba usimame kanisa. Viuze ulivyo navyo. Umepungukiwa na neno moja bado, neno moja bado. Viuze ulivyo navyo, viuze ulivyo navyo, uwagawanyie maskini, kisha njoo unifuate. Anayezungumza ni Yesu. Umepungukiwa na neno moja bado. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na mikono yangu juu. Shika sadaka yako ya fungu la 10, tuombe. Baba unaishi na Mungu unaishi, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu katika maisha yetu. Neno lako linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Ukasema, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Usharika wa Makorora, tunatoa sadaka ya fungu la 10 la wote siku hii ya leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020. Gusa moyo wa kila mmoja, e Bwana, uliyempa neema kufikiri, naomba akutane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Njoo na majibu katika uchumi wake, njoo na majibu kwenye kazi zake za ofisini.
Kwa Yesu shujaa, Simba wa